Tutasoma kutoka kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi 17. Kama jina ni Grace Wairire na nimeokoka. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi, alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Hili ndilo neno la Bwana.
Sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu akona kinanda hapa karibu, na sijui shamazi mmoja wetu amkaribie, amuombe tafadhali kwa haya masaa mawili matatu, ama ni motorbike, kama ni nini hiyo? Ni nini? Ni motorbike. Okay, basi asante Ken, kama unaweza muapproach mwambie kunayo ibada masaa mawili matatu yajayo, aweze kutulia kidogo ili tuweze kuendelea vizuri. Habari zenu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwaona wengine wenu mwaka mpya. Dada yetu Josephine naona umerudi pamoja na familia. Karibuni tena, na karibu huyo mtoto ambaye amezaliwa nafikiri mwezi wa Novemba. Tunashukuru kwa vile Mungu amewaonyesha neema maishani mwenu. Tumesomewa kifungu katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 na tutaenda kuangazia hicho kifungu pamoja. Kwa wale wageni, jina langu ni Harrison Mungai, mojawapo wa wazee kanisa hapa. Nashukuru Mungu kwa maana ameniokoa na kuniahidi uzima wa milele Nimeoa, mke wangu yuaitwa Roda. Bwana amebariki ndoa yetu kwa watoto watatu na tunashukuru sana kwa kupewa huduma hapa GracePoint Church Kikuyu. Basi na tuombe Mungu atusaidie. Ewe Bwana uliyejawa na neema na rehema, tunakushukuru kwa ajili ya hii siku ya leo tarehe 28 mwezi wa Januari, na tunakushukuru kwa vile umetuhifadhi vyema katika Injili na katika Roho wako Mtakatifu. Tunapoenda kushiriki neno siku ya leo, tuomba uwe nasi na utubariki. Bwana, ukafungue roho zetu na tukaweza kuelewa na kuona yale makuu yaliyomo katika neno lako takatifu. Bwana, njoo uwe nasi, na pia twaomba sauti zozote zingine uziweze kuzikomesha, na ili tusikie tu sauti yako, sio tu zile sauti ziko humu nje, bali pia sauti zinazotoka rohoni na fikira zetu. Bwana, zinyamazishe zote na utusaidie kusikia sauti yako. Tuomba haya katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asema aje? Sijui kama umewahi ulizwa hilo swali, Mungu ananena nini ama Bwana asemaje kwako? Nafungua haya mahubiri ya leo kwa hii njia isiyo ya kawaida kwa kukuuliza wewe, Mungu amekuwa akisema nini kwako? Mwezi wa Januari tumekuwa tukifikiria pamoja kama wazee wa kanisa na tukiomba Mungu atusaidie kunena kulingana na vile atatuongoza, na tumekuwa tukisikia mahubiri kutoka sehemu tofauti tofauti katika Biblia. Na sijui wewe umesikia Bwana akisema aje. Labda unaweza kufikiria ama labda kuandika katika notebook yako ukijiuliza ni nini Bwana asema nami siku ya leo. Tusiwe ni wale tu wanasikiliza neno kisha tunaendelea tunasikiliza mahubiri tena Jumapili ijayo, lakini sijui Bwana yuwasema aje na mimi na wewe. Jumapili iliyopita tulikumbushwa na mzee mmoja wetu wa kanisa, ndugu Moses, kuwa tuweze kumgeukia Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mwema, ambaye ni mchungaji wetu mwema. Jumapili iliyotangulia tuliitwa tukaweze kuwa na msamaha ama tukaweze kuwasamehe ndugu zetu kama vile sisi wenyewe tulivyosamehewa. Tuliona hivyo katika kitabu cha Filemoni tulipokuwa tukihubiriwa na ndugu yetu Kenny Rungu. Katika Jumapili ya mwanzo wa huu mwaka, ilikuwa ni tarehe 7, mchungaji wetu Fidel aliweza kutuletea changamoto tusije tukawa ni wale ambao tunatafuta harakati za tupu na kujitafutia makuu, lakini tukapewa lile changamoto la kutafuta ufalme wa Mungu. Lakini hizi zote ama haya mahubiri yote ambayo tumekuwa tukisikiliza yatupa changamoto ya kuishi kama watoto wapendwa wa Mungu. Yaani tunaitwa tukajue kuwa sisi ni watoto wa Mungu na tukaweza kuishi kulingana na neno la Mungu. Lakini swali ni je, mimi na wewe tumekuwa tukisikia haya? Na kama tumekuwa tukisikia, basi swali ni tumekuwa tukitii haya maneno? Leo basi twafika mwisho wa huo msimu ambao umekuwa ni msimu wa wazi, wahubiri kuhubiri kulingana na vile Mungu anavyowaongoza, na kuanzia Jumapili ijayo tutaweza kugeuka na kuangalia ama kuangazia mahali kwingine katika Biblia. Lakini ni vizuri tusikie mada kuu ya huu mwaka ambao ni uzima ama ni maisha katika roho, ama tuseme maisha ndani ya roho. Na katika hiki kifungu tumesomewa, tutaweza kuona vile Paulo awaonyesha Wakristo waliokuwa wanaishi kule Rumi jinsi maisha katika roho yanavyoonekana ama yanafaa kuwa aje. Na tutaona hiyo kupitia sehemu tatu. Ya kwanza ambayo inapatikana katika mstari wa kwanza hadi wa 8. Njia ya kwanza ni wafuasi wake Yesu Kristo wamefanywa kuwa waadilifu na Mungu ama wamehesabiwa haki. Hiyo ndio itakuwa ya kwanza. Ya pili itakuwa ni wafuasi wake Yesu Kristo wanakaliwa na Roho wa Mungu ama wamejazwa na Roho wa Mungu, kuonyesha ya kuwa Roho Mtakatifu wa Mungu yuakaa ndani yao, ambayo inapatikana katika mstari wa 9 kuelekea hadi 13 katika ile sehemu tumesomewa. Na la tatu ambalo nitasema kisha kumaliza ni kuwa wafuasi wake Yesu wamejiunga na familia ya Mungu, yani wamepitishwa ama wamefanywa kuwa wana wa Mungu, mstari wa 14 kuelekea hadi 17. Basi tuangazie hizo sehemu moja baada ya nyingine kisha tuweze kumaliza. Paulo afungua kile kifungu kwa kusema ama kutangaza habari ya kuwa wale wote walio katika Kristo, mlango wa 8 mstari wa kwanza, hawana hukumu tena. Hebu soma nami. Kwa hivyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imewaweka huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Na ni vizuri kujua ya kuwa wale ambao wameitwa kumfuata Yesu Kristo au wa Kristo, basi wamehesabiwa haki. Kusema kwa maneno mengine ni kusema ya kuwa sasa wao hawaonekani tena kama ni wale wamekosea. Ingawa walifaa kuadhibiwa, ingawa walifaa kuona kifo, kwa maana matunda ya makosa ama ya dhambi ni mauti. Kupitia kwake Yesu Kristo wamehesabiwa haki. Lugha ya Kiingereza yasema they have been justified. Yale makosa yao yameondolewa, na Mungu sasa akiwaangalia yuwaona ya kuwa wamesamehewa na amuona mwanaye Yesu Kristo amewafunika. Kwa hivyo yule mtu ambaye ni mfuasi wake Yesu Kristo afaa kujua ya kuwa hahesabiwi makosa tena. Yaani haishi na ile hali ya wasiwasi kujua anagojea hukumu, kwa maana ameondolewa ile hukumu, amefanywa sawa, anahesabiwa haki, amefanywa sawa na Mungu. Kwa hivyo hana haja ya kuogopa kifo tena au mauti, ama kuogopa kuwa ghadhabu ya Mungu itakuja juu yake, kwa maana kwa kweli amefanyiwa ama amehesabiwa haki mbele za Mungu. Sijui kama wewe wafurahi kwa sababu umefanyiwa haki ama umekuwa justified mbele za Mungu, ama unaishi kwa maisha ya kuogopa, ama nimekosea, ama nimefanya hili na lile na sijui sasa itakuwa aje. Mfuasi wake Yesu Kristo amefanyiwa haki ama amehesabiwa haki mbele za Mungu, amesamehewa. Na amesamehewa aje? Kupitia kwake Yesu Kristo. Sio kwa ajili ya kufuata sheria ama kutenda matendo mema ili aweze kukubalika mbele za Mungu, bali kwa sababu ya utakatifu wake Yesu Kristo ambao umehesabiwa sasa ni kama utakatifu wake mwenyewe. Kwa maana yule Mkristo sasa yumo ndani ya Kristo mwenyewe, basi Mungu amhesabu mtakatifu. Yule umeketi karibu na yeye mbele za Mungu ni mtakatifu. Najua tunatumia lile jina takatifu wakati mwingine tunapofikiria wale waliotangulia katika imani, labda wale waandishi wa Injili wawaita watakatifu, Mtakatifu Yohana, Mtakatifu Luka katika dhehebu zingine.
Lakini yule ambaye umekaa ama umeketi pamoja naye, kama yuko ndani ya Kristo, basi amehesabiwa haki, amekuwa sawa mbele za Mungu, amesamehewa dhambi, yeye ni mtakatifu. Na basi itajulikanaje ya kuwa kweli yeye ni mtakatifu? Kwa maana tuende kwa pointi ya pili, Roho wa Mungu yumo ndani yake. Unaweza fikiria ya kuwa haya maneno yanafuatana moja kama process mbili na tatu, lakini haya mambo yote matatu ambayo nitayasema siku ya leo yafanyika yote pamoja. Nimesema la kwanza, amesamehewa na kufanyiwa haki mbele za Mungu, lakini pia amejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hebu angazia nami mstari wa 9 katika kile kifungu ambacho tumekuwa tukisoma, Warumi mlango wa 8, asema, lakini ninyi hamtawaliwi na mwili, bali Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa maana mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yeye sio wa Kristo. Kumaanisha ya kuwa kila Mkristo yeyote anayekiri kuwa Yesu ni Bwana, yeyote ambaye ameamini Injili, yani habari njema za wokovu, basi Roho wa Mungu yuakaa ndani yake. Na hafai kuwa na tashwishi yoyote kama yuko na Roho wa Mungu. Kwa maana kama akiri Yesu, kama ameamini Injili, kama yeye mfuasi wa Kristo na amefanyika sawa mbele za Mungu, basi Roho wa Mungu yuakaa ndani yake. Yule ambaye umeketi pamoja naye amejazwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yuakaa ndani yake. Yaani kwa kweli, kwa sababu yeye Mungu ameona amemuondolea dhambi kupitia kwake Yesu Kristo, kisha amempa Roho wake akaweze kukaa ndani yake. Na yule Roho wa Mungu afanya kazi gani? Yeye amgeuza, amfanya mwana, amfanya wa kufikiria njia tofauti kwa njia ya kiroho. Fikira zake zimebadilishwa, vile ana maono yake ama vile anavyoona mambo katika maisha yamebadilika, kwa sababu sasa ni amefanyika sawa mbele za Mungu, na kama vile tutakavyokuona katika sehemu ya tatu, yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo fikira zake basi ni tofauti, macho yake anaangazia sio mambo ya mwili ama ya hapa duniani kama vile Paulo atuelezea hapo chini kuendelea, bali macho yake yaangazia mambo ya kiroho. Amefanyika sawa mbele za Mungu, kisha amejazwa na Roho Mtakatifu. Mtu akikuuliza kama hii kanisa ni ya kiroho, mjibu kwa kweli, hii kanisa ni ya roho, ni ya kiroho. Kwa nini? Kwa maana Yesu Kristo, kupitia kwa sisi kuwa ndani yake Yesu Kristo, tumefanyika sawa mbele za Mungu. Basi naye Mungu ametupa Roho wake akaweze kukaa ndani yetu. Na basi tukiwa pamoja tumepewa Roho Mtakatifu wa Mungu. Hakuna kanisa ya Kikristo ambayo sio kanisa ya kiroho. Ni vizuri kuelewa hayo. Huwezi sema wale watu wanamfuata Yesu Kristo ama lile kanisa kwa kweli wanahubiri Injili, lakini sio kanisa ya kiroho. Hiyo inaitwa misnomer ama paradox. Haiwezekani. Kwa maana yeyote aliye ndani ya Kristo ambaye amefanyika sawa mbele za Mungu, basi amepewa Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze kukaa ndani yake. Na ni vizuri pia kusema ya kuwa Roho wa Mungu ako na utu, watu wa Mungu, kwa sababu wengine wanafikiria kunazo vipimo za Roho. Ingawa lugha ya kujazwa yatumika pale, sio kumaanisha ya kuwa kuna kidogo au inaongezeka hadi inajaa hadi inafurika. Hapana.
Kwa maana Roho Mtakatifu wa Mungu ako na ile hali ya utu, tuseme kwa lugha ya Kiingereza, he is a person, Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hakuna yeyote aliye ndani ya Kristo ambaye amefanyika sawa mbele za Mungu ambaye hana Roho wa Mungu. Kabla nichukue muda wote, wacha niende kwa pointi ya tatu, niseme ya kuwa yule ambaye basi yako na Roho Mtakatifu wa Mungu amefanyika mwana, yani amejiunga na familia ya Mungu. Roho Mtakatifu aonyesha ya kuwa sisi basi tulifanywa sawa, tushafanyika sawa mbele za Mungu, tumejazwa na Roho wake Mtakatifu. Basi mimi na wewe tulio ndani yake Kristo ni wana wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Tumeitwa, tumekubalika, na sasa sisi, mimi na wewe, tuko pamoja katika familia ya Mungu. Hiyo ni kumaanisha ya kuwa sisi basi ni warithi wa Mungu mwenyewe. Sisi ni watoto wa Mungu. Tumekaribishwa katika meza ya Mungu. Tumeitwa kuwa wafuasi wake Yesu Kristo. Tunalo tumaini la uzima wa milele. Nikisema hayo basi, watu wa Mungu, tunapoenda kuanza ama tunapoendelea na huu mwaka wetu na tukifikiria ya kuwa twafaa kuishi maisha yaliyo ndani ya Roho, haya mambo yote yaonyesha nini? Kweli tumefanywa sawa, na hiyo tunaweza sema ni kama legally sisi tumekubalika. Kisha tumepewa Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ni kama seal, ambaye ni kama muhuri wa kuonyesha kuwa sisi ni wana wa Mungu. Na kwa kweli tumefanyika wana, tumepewa urithi wa ufalme wa Mungu. Basi relationally tumekubalika kama watoto. Legally kwa kweli tumesamehewa kisheria. Sasa twafaa tuishi aje? Basi twafaa kuwa wale ambao wanazaa ama wanaonyesha tunda ya Roho. Katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 5:13 kuendelea, Paulo asema, niseme haya maneno kisha nimalize, ya kuwa nyinyi ndugu na kaka na dada zangu mliitwa kuwa huru, lakini uhuru wenu usiutumie kufuata mwili, bali tumikianeni kwa unyenyekevu katika upendo. Kwa maana sheria yote inatimizwa kwa kushika amri hii moja, mpende jirani kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kutafunana, angalieni msije mkaangamizana. Basi nasema, Paulo asema, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili hatamani yale yaliyo kinyume cha Roho, mwili hutamani yale yaliyo kinyume cha Roho, na Roho hutamani kushindana na mwili. Wanaogombana wao kwa wao, ili usifanye chochote unataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Anaendelea kusema ya kuwa matendo ya mwili ni dhahiri, ni uasherati, uchafu na ufisadi, ibada ya sanamu na uchawi, chuki, fitina na wivu, hasira, ubinafsi, mafarakano na husuda, ulevi, karamu na kadhalika. Kisha Paulo awaonya na kusema, kama nilivyotangulia, kwamba watu wa namna hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Apiga ile picha ili tuone utofauti. Lakini tunda la Roho, Paulo asema katika kitabu cha Galatia mlango wa 5, ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Juu ya mambo haya hakuna sheria. Wale walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa kuwa tunaishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Basi haya ama hili tunda lake Roho Mtakatifu na lionekane maishani mwetu huu mwaka wa 2024 na kuendelea. Tusije tukasema sisi ni watu walio ndani ya Roho, lakini hili tunda la Roho Mtakatifu halionekani maishani mwetu.
Tusije tu ni wale wanaotamani, yani zile vipawa, gifts za Roho Mtakatifu, lakini tuwe ni wale ambao wanaomba sana Mungu atusaidie kuonyesha ama kuashiria lile tunda la Roho Mtakatifu. Mungu na akusaidie mimi na wewe tuweze kuwa watu wa upendo, watu walio na furaha, watu walio na amani na uvumilivu, watu walio na utu wema, fadhili, uaminifu, wale walio na upole na wale wenye kiasi. Na tuombe. Ewe Bwana, twakushukuru kwa sababu umetufanya sawa kupitia kwake Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetujaza na Roho wako Mtakatifu, na tunashukuru ya kuwa umetufanya wanao. Bwana, tusaidie na tukaweze kuzaa lile tunda la Roho. Katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini.